Leo tumewaita wakusanya ushuru wote hapa asubuhi hii. Tulikuwa tunaongea kuhusu ukusanyaji wao wa mapato. Tumeona kwa siku za karibuni hivi mapato hususani mapato ya mchanga yamekuwa yakipungua. Kwa hiyo tulikuwa tumewaita hapa kuwekeana malengo na pia kusisitizana kuhusu uadilifu. Tulifanya utafiti mdogo wa mapato kwa mwezi huu, tukagundua kwamba tukikusanya wenyewe mapato yanazidi, lakini tukiwaachia wakusanya ushuru hao mapato yanapungua sana. Kwa hiyo tumewaita hapa, tumewekeana malengo, tumewapa muda kwamba mpaka mwisho wa mwezi huu kama malengo hayatofikia, basi tutachukua hatua nyingine ikiwemo kuwaondoa na kutafuta watu ambao wanaweza kukusanya. Kiukweli kiujumla wake mapato tuko kwenye mapato yanakusanywa, lakini mapato yana mianya mingi, na inapofikia kwamba unakuwa ufuatilii mara kwa mara, hawa wakusanya ushuru wanachukulia poa na mapato yanakuwa yanahujumiwa. Kwa hiyo kwa sasa hivi tuna magari mengi, tuna pikipiki tumenunua kwa ajili zote za kufuatilia mapato, na tutahakikisha kwamba mapato yote yanatakiwa kukusanywa yanakusanywa. Natoa rai kwa wakusanya mapato na idara ambazo zinahusika na mapato tuongeze uadilifu katika mapato, tuache kutumia fedha mbichi, tuache hizo posi kuziweka offline, na tupeleke mapato kila siku kama benki, kama sheria inavyosema. Mapato ni muhimu kwa ustawi, hatuwezi kufanya lolote kama mapato hayakusanyiki. Kwa hiyo ni rai yangu kwamba tukusanye kwa bidii na mapato haya yatumike katika kuimarisha miradi ya maendeleo.